Mchezo wa ligi kuu NBC umetamatika kwenye dimba la Azam Complex. Mwenyeji ni Simba, mgeni ni Tabora na mnyama amemaliza mchezo kwa kuchukua alama tatu na kupata ushindi wa goli moja. Nilipo ni nje ya dimba hili la Azam Complex ambapo mashabiki wanatoka kwa ajili ya kuelekea nyumbani baada ya mchezo huu kufikia tamati. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza nao walau kupata maoni machache kwenye kile ambacho wanaweza kutueleza walichoshuhudia kwenye Simba yao ambayo wameiona leo kunako dimba la Azam Complex cha Masogea. Tukazungumze na mashabiki wa soka kupata maoni yao kwenye kile ambacho wanaweza kutueleza kwa wingi kweli kweli. Nataka niongee na mama. Habari? Anaogopa, hawezi kuzungumza kama mama habari. Mmestuka. Sawa. Zungumze na watu wa mpira. Bana mdau njoo hapa tuwajenge mwanangu kidogo. Vipi hali lakini?
Poa mwanangu.
Shwari.
Shwari kabisa.
Mechi ya pili mfululizo Juma Mgunda anawapa raha mashabiki wa Simba.
Sisi kama wana Simba Juma Mgunda tuna imani naye na sisi tunapenda kuwasihi viongozi wetu wamwamini Juma Mgunda, wamwachie timu moja kwa moja.
Okay.
Kiukweli Juma Mgunda sisi kama wana Simba tumempitisha kwa kura zote, akabidhiwe timu. Akabidhiwe timu, tumemkubali. Wewe angalia sasa mechi ya pili tunacheza, hatujaruhusu goli na timu inacheza vizuri. Yaani kiufupi Juma Mgunda tunamkubali na achiwe timu moja kwa moja.
Anawapa raha.
Anatupa raha wana Simba. Furaha yetu imerudi. Na lingine sisi bado hatujakata tamaa, tuna imani bado ubingwa tuna nafasi ya kuchukua.
Mna imani bado?
Ubingwa, nafasi ya kuchukua ubingwa tunao kutokana ni mpira wa miguu.
Okay. Okay.
Juma Mgunda mwenyewe ana usemi wake mmoja anasemaga haishi mpaka ishe. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba mnyama anaweza kabeba ndoo.
Okay.
Tuko pamoja.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo wapinzani wenu walivyo sasa hivi kwa kiwango chao, ukiangalia namna ambavyo Mgunda anaichezesha timu yake kwa sasa, unaona kuna asilimia ngapi za nyewe kuwa mabingwa?
Naam. Kiukweli niwe mkweli, tuna kama 50%. Tuna 50% ya kuchukua ubingwa.
Okay.
Kusema 70 au 80 nitakuwa naongopa, lakini kiasi fulani tuna 50% ya kuchukua ubingwa. Na salamu zetu sisi tunapelekea Azam, wajipange tunakuja. Maana Azam kama Azam walikuwa wanamtegemea Dube, sasa hivi Dube hayupo.
Wako moto? Wako moto lakini.
Hapana, walikuwa wanamtegemea Dube, Dube sasa hivi hayupo. Kwa hiyo sisi tunawapa salamu, Dube hayupo, tunapambana nao. Tunajipanga kwa ajili yao. Wakae mkoa wa kula. Bwana shukrani, tuko pamoja.
Hongera sana
Pamoja ndugu yangu. Nimekisikia tuko pamoja.
Tunataka iwe bora. Tuweke maneno ndugu yangu, tuweke maneno hapo, simu ipo tuweka chini. Bana, mechi ya pili mfululizo ya Juma Mgunda anazidi kuwapa raha.
Mgunda hana baya baba. Inachotakiwa hapo ni kwamba aaminike basi. Hana baya.
Ushindi mwembamba goli moja. Hii imewapa unyonge, goli mbili imewapa unyonge.
Mbili, mbili, mbili. Hapana.
Ukilinganisha na mechi iliyomalizika.
Hapana, muhimu kwamba pointi 3 goli 2 inatosha.
Okay.
Tunaangalia safari inakuja tarehe 9 tunapiga Azamu, shughuli imeisha.
Anayefuata sasa hivi yuko moto sana ligi kuu.
Sio kweli. Atamfunga Yanga sio sisi.
So nyie hawafungi.
Sio sisi. Anamfunga Yanga kila siku sio sisi.
Anatoa vitisho kwamba safari hii anakwenda kulipa kile mlichokifanya Zanzibar kwenye kombe la Muungano.
Hawezi.
Okay.
Tuombe uhai. Alhamisi ifike, uwe shahidi.
Na Fei wao yupo.
Afunge hata goli moja.
Nani afunge goli moja?
Anakaa na kaze.
Nani?
Fei.
Kwa Fei na Hussein Kazi. Fei atoke hapo.
Atoki.
Bana sawa.
Haya baba.
Tukapumzike. Bana, ni miongoni mwa michezo ambayo wana Simba wanazidi kufurahi chini ya kocha Juma Mgunda.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa upande wangu mimi ningependa Mgunda akabidhiwe timu. Ni kocha mzuri sana. Yaani katika makocha hapa Tanzania hapa, hata wa nje sidhani kama wanampita wengine.
Okay.
Ana uwezo wa kumudu vizuri sana. Nawashukuru sana kwa hiyo.
Okay, bana hongera sana.